Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni wasaa mwingine ambao tumeingia bwana mjengoni huku Saba Saba bwana. Leo ni siku muhimu kweli kweli, na wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, waigizaji wa Bongo Movie wako hapa, na aliyoko mbele yako ni Idrisi, au sio? Bro, mambo vipi?
Godi godi kabisa, inakuwaje?
Kama kawaida,
Kama kawaida eh? Kama kalambwanda eh? Basi tusemeje minya.
au sio? Minya, mzee wa kuminya,
Yes. Mzee wa kuminya kama kawaida. Ama sasa hivi msemo mpya tulia.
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 Idrisa
Umeona eh? Ndio iko hivyo.
Makupa.
Yes, ndo mwenyewe kabisa.
Bwana, mimi nilikuona kwenye nyimbo ya Sanda Kalawe ya Harmonize, ile Mandakiwe.
Yeah, yes.
Ya, nilikuona mle nikasema huyu jamaa nitamtafuta.
Ndio.
Tuambie ukaribu wako wewe na Harmonize ulianzia wapi hadi Harmonize akakuchukua na ukakaa kule kwenye ile nyimbo?
Ukweli kabisa Hamo ni mtu ambaye anakubali. Yaani ni mtu yule ambaye hata wewe kama unajua na anakufuatilia basi lazima akusogeza karibu. Bahati nzuri Hamo ni mdogo kwangu kiumri. Hamo mjini kaja, mimi nimezaliwa mjini. Umeona utofauti huo? Kwa hiyo yeye alianza kuniona long time kama ile nyimbo yake anavyoiimbaga. Umeona bwana. Kwa hiyo katika kuniona alionyesha ananikubali sana. Kuna kipindi alikuwa na ukaribu sana na Lamata. Umeona Lamata mimi ni director wangu. Kwa hiyo vile akiwa na Lamata na mimi nikija pale akawa anamwambia Lamata, da huyu jamaa mimi namkubali. Ndio urafiki ulianzia pale. Sasa katika maisha unajua tena mtu anavyokuwa anaongea huwezi jua anafikiria nini. Kweli ilipita muda mwingi umeona mpaka anakuja kuniita kwenye ile nyimbo. Kuna umeona kaniita ile nyimbo nikapiga nyimbo nyingine zake sijui nne. Umeona zote ni kuonyesha kiasi gani ananikubali. Kwa hiyo ni mapenzi tu kulingana na kazi, labda kanielewa vizuri kwenye kazi. Nimeweza kufanya kazi na baada ya nyimbo ile nikapiga na nyimbo nyingine na nyimbo nyingine kupitia kampuni yake ya Konde. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Kwa hiyo ubora ni kazi.
Ukaendelea kula pesa za Konde Gang.
Nikaendelea kuenjoy maisha mazuri, mtoto Kimakonde yule, nikapata vitu vya kusini, maisha yanaendelea. Ni hivyo.
Kulikuwepo na maneno mengi sana baada ya Harmonize kuondoka upande wa pili, walisema kwamba Harmonize lazima apotee. Lakini tunaona Harmonize hajapotea mpaka wewe unaonekana kwenye nyimbo zake. Tuambie kitu gani ambacho kinachangia ama kinapelekea Harmonize kuto kupotea kwenye game?
Aha, nimekwambia hivi, hakunaga kitu kizuri kwenye maisha kama kumuomba Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, bidii kwenye kazi yako. Ndicho ambacho kakifanya Harmonize. Ni kwamba ana bidii na kazi yake na hakutaka kuishi kwenye maisha hayo ya watu waliokuwa wanawaza kwamba atapotea, atapotea, atapotea. Yeye akawabadilisha mawazo yao kwamba kwa nini nipotee? Nyinyi kwani ni nani? Umeona kwamba Mungu yupo, mimi napambana, atanishika mkono. Na ni huyo hapo, Mungu hajawahi kumwacha mtu. Umeona, kila mtu atapewa kwa wakati wake. Yaani wewe usije ukakata tamaa. Umeona, huwezi jua ni lini. Ndio maana huwa tunatoa mifano Mzee Mpili, huwezi jua maisha yake enzi ujana wake ilikuwaje, lakini sasa Mzee Mpili anaenjoy maisha. Umeona, ambapo ukiongea kwa haraka ni aliongea kitu kimoja tu ambacho hiyo kitu kikamfanya kila mtu akipita hapa Mzee Mpili wanamjua. Na maisha yetu ya Kitanzania kushakuwa mtu fulani, maana yake kuna hatua moja mbili umepiga kwenda mbele. Umeona, maana yake kuna vitu kwako vitakuwa vyepesi. Kwa hiyo Mzee Mpili tayari anaenda. Yote ni Mungu. Umeona bwana. Kwa hiyo ndo sawa na Hamo kwamba sawa ameshafanya kazi kwa mtu, baada ya kufanya kazi kwa mtu kaamua kuanza kujitegemea. Sasa ni kama vile wewe ukitoka nyumbani kwa wazee, unavyotoka nyumbani kwa wazee huamini kama utafanikiwa, lakini unaomba Mungu, bana baba mimi naondoka bana hapo. Kweli baba yako anakupa baraka, unaenda unafanya shughuli zako. Sasa hayo mambo ya baraka huko kama walipiena siwezi jua, lakini yeye kama yeye kamtegemea Mungu wake, Mungu wake kamshika mkono, yuko pale. Kwa hiyo ni bidii na Mungu. Yes.
Sasa baada ya kutoka kule upande wa pili, Harmonize alitoka kule upande wa pili akaja kufungua lebo yake ya Konde Gang. Maneno yakawa mengi sana kwamba kijana amekimbilia kufungua lebo yake, lebo itaporomoka, lebo si itafanyaje, hana uwezo wa kuongoza lebo. Na sasa hivi tunaona lebo imesimama na ina wasanii ambao tena Harmonize anawasimamia pale. Tuambie unaiona wapi lebo ya Konde Gang?
Unajua siku zote watu wanasema nyota njema huonekana alfajiri. Maana ya huo msemo ni kwamba chochote kizuri huwa kinakuwaga kama kina utabiri. Umeona? Kwa hapo alipofikia unataka nini tena? Yaani kitu gani ambacho huamini? Umeona? Yoyote mdau, yoyote Mtanzania, hata wale ambao walikuwa wanasema atadondoka, sasa hawasemi tena. Kwa sababu washaona kwamba kweli huyu kijana hajaja kubipu.
Wamenyamaza.
Umeona? Huyu mtu kajipanga. Umeona? Kwa hiyo kwa pale alipo na Sijui niongee nini sasa ikiwa mtu mpaka Marekani anafanya show, maana yake tayari
Walisema si show zimebuma Marekani, kijana anasakamwa sana huyu. Akifanya jambo hili watu wanapinga, akifanya hili watu lazima waseme. Kijana anasakamwa sana.
Kuna usemi mmoja unasema binadamu huwezi kumwacha eti asiongee. Umenelewa? Kitu ambacho kipo haswa kwenye nchi yetu, kuongea ni ruksa, hujakatazwa kuzungumza. Zungumza unachoweza kuzungumza, ili mradi uzungumze ambayo hautogombana na serikali yako. Umeona bwana? Kwa hiyo waache watu wazungumze. Kwani kuzungumza ni nini Sheikh? Waache wazungumze Sheikh. Yule kujibu kwake yeye ni kufanya kazi ambazo kazi zinaonekana, sio magirini. Kwa hilo ndo jibu lake. Ndio maana hata Waswahili walienda mbali wakasemaje, kukaa kimya pia ni jibu. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa bwana Idris bwana, mimi sijakuona juzi bwana kwa shemeji yako.
Aha, mimi nilikuwa na shoot Sheikh.
Ah?
Unajua hizi kazi zetu sisi tunaingia mikataba Sheikh. Umeona leo umeniona Sabasaba, pengine kesho usinione nikawa kazini, kwa sababu mwisho wa siku ile ndio inasababisha napata kazi hii. Umeona, kwa sababu pale ndo kila kitu. Yaani nikisema pale nasemaje, tunaheshimu sana mikataba kwenye kazi zetu. Ndio maana unakuta naweza nikasafiri leo, kesho kutwa nikiangalia schedule natakiwa kuja kushoot. I say kama nilikuwa natakiwa kukaa wiki, inabidi niwahi kurudi kwa sababu huwezi mimi na shoot na watu pengine watano sita, watu wameenda kukodisha sehemu kwa ajili yangu, alafu mimi nikatishe eti kwa sababu niko sehemu fulani. Haiwezekani. Kwa hiyo swala la juzi kutokuwepo ni kwa sababu nilikuwa niko kazini, basi nikatoa baraka zangu, Mungu awabariki. Bahati nzuri naye yule ni dada yangu, kwa hiyo sasa tumekuwa tuna urafiki, kuna udada, kuna ushemeji, kuna hivyo. Kwa hiyo maisha yanaenda, kwa hiyo ni hivyo.
Watu wanasema bwana Kajala kakosea bwana kuingia kwa Konde Boy.
No, unajua nikwambie kitu kimoja ambacho ni kizuri. Mapenzi huwa hayaingiliwi. Umeona? Alafu pia kumbuka yule ni mtu mzima na akili zake, huwezi kumpangia lolote. Ndio maana narudi kwenye kauli ya mwanzo kwamba Watanzania ama binadamu kuzungumza ni kawaida. Umeona, huwezi kumwacha mtu asizungumze, mwache mtu azungumze, lakini wao kwa sababu ni watu wazima, wanajua mapenzi, wanajua nini wanachokifanya. Umeona? Kwa hiyo tunawaacha kwenye hilo. Ndio maana tunatoa baraka zetu, maisha yaendelee.
We.
Yes sir.
Sasa niliona jamaa anaitwa comedian moja nilipiga naye story juzi. Stan Bakora anasema kwamba Harmonize na Kajala wakiachana mimi nitajiua mimi.
Ndio maana nikasemaje, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza kivyake. Hizo ndo shida zao hizo hizo, waache nazo hivyo hivyo.
Max ngapi hapo naipa? Max ngapi?
Kiukweli mimi kwenye mahusiano huwa siongelei. Siongelei kabisa. Kwa hiyo siwezi kuwapa 5, siwezi kuwapa 2, siwezi kuwapa 100. Mimi ninachojua wako pamoja, Mungu awabariki. Bas. Yeah.
Bwana Idrisi, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Yes sir. Nashukuru sana na wewe pia. Asante sana, pambana, usikate tamaa. Kuna usemi unasema hivi, maisha ni kama mkanda, kila mtu atafunga saizi yake.
Pamoja sana brother.
Pamoja.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Unajua bwana.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.